Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu kwa mara nyingine tena katika jioni hii ya leo, baada ya hapo jana kuwa na muda mzuri ambao Mungu wetu ilimpendeza tuanze mikutano yetu na mahubiri yetu katika eneo hili. Wapendwa ambao tumekuwa nanyi toka jana, kwa kweli naamini kwamba Mungu anaendelea kuzungumza nanyi, nanyi mnaendelea kuona kabisa ya kwamba ni kusudi la Mungu ya kwamba mikutano hii iwepo hapa, na tunaendelea kuwakaribisha pia kwa siku hii ya leo ndugu zetu ambao mnaendelea na shughuli zenu katika maeneo haya, wengine mkiwa katika biashara zenu. Mungu aendelee kuwabariki pale ambapo mnapovuta usikivu na kuelekeza usikivu wenu katika sauti hizi ambazo zinatoka mahali hapa. Kwa kweli ni mafundisho ambayo yanamleta Mungu katika familia yako, yanamleta Mungu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia tunaendelea kuwakaribisha ndugu zetu na marafiki zetu ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, kupitia chaneli yetu ya Nitume Mimi TV. Endelee kufuatilia. Unapopata jumbe kama hizi, hebu mtumie na rafiki yako, mtumie na ndugu yako. Yawezekana hata wewe ambaye uko mahali hapa unabarikiwa na mahubiri haya, lakini una ndugu yako, una jamaa yako ambaye yuko mbali na hapa Nyakanazi, lakini unatamani asikie hizi jumbe. Hebu mwambie aingie katika mtandao wa YouTube, aandike neno Nitume Mimi TV, haya masomo atayapata. Unaweza ukayapakua pia haya masomo yako ukaweka kwenye flashi, ukawa unasikiliza hata kwenye skrini yako, ukaendelea kubarikiwa na wageni ambao wanaingia nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, katika jioni ya leo tunao ujumbe tena ambao Mungu wetu anahitaji kuzungumza nasi, na ujumbe wetu ambao tunahitaji kuuleta kwako katika jioni ya leo wapendwa, baada ya mada ya jana ambayo tulikuwa nayo juu ya habari ya ukweli juu ya uumbaji, tukaona tu ya kwamba Mungu ndiye aliyevifanya hivi vyote, tukiwemo na sisi wanadamu. Sasa somo letu la leo linasema tu ya kwamba pambano la mwisho la Ibilisi katika vazi la umizimu. Pambano la mwisho la Ibilisi katika vazi la umizimu. Yawezekana napozungumza habari ya umizimu unapata picha fulani, lakini hebu angalia jinsi ambavyo yule mwovu Ibilisi amejiandaa kufunga pambano kupitia udanganyifu wa umizimu. Tena tunaongezea ya kwamba umizimu wa kisasa, umizimu wa kisasa. Yawezekana hukufikiri kwamba ule ni umizimu, lakini sikia leo, kumbe ule ni umizimu. Wapendwa, katika somo letu la leo linatupatia muunganiko wa somo ambalo tulikuwa nalo hapo jana. Hebu tufatane katika somo hili ambalo tunaenda kuliona katika siku hii ya leo. Katika Biblia inatupatia picha ya pambano kuu kati ya wema na uovu. Lakini pambano hili tunapoliangalia, pambano hili lina mwanzo wake na pambano hili lina mwisho wake. Je, hilo ulifahamu kwamba pambano hili lina mwanzo wake na pambano hili lina mwisho wake? Lakini pambano hili linakwenda kuhitimishwa. Ibilisi na Ibilisi yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani anaenda kufunga pambano hili kwa kutumia umizimu. Kitabu kile cha Isaya sura ya 14, msomaji.
Naam.
Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 13.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya sura ile ya 24, ndiyo,
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri,
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ndiyo,
Nawe ulisema moyoni mwako,
ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu
nitakiinua kiti Changu juu, yaani na mimi nitakuwa na utawala
kuliko nyota za Mungu,
kuliko nyota za Mungu, kuliko malaika wa Mungu.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Ndiyo, katika pande za mwisho za kaskazini.
Mstari wa 14.
Endelea. Soma, endelea mstari wa 15, wa 14.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ndiyo, hapo ndipo pata picha mtu wa Mungu katika jioni ya leo. Tunaelezwa tu ya kwamba kuna kiumbe anayezungumzwa hapa kwamba jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Huyu nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, huyu ni nani? Wapendwa, tunapoenda kufunua siri hizi ambazo kiukweli zinakuweka huru kukuandaa kwa ajili ya uzima wa milele, hebu tuombe basi, tuweze kuomba. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, ni jioni nyingine tena ambayo watoto wako umetujalia, ni mapenzi yako tuwepo mahali hapa ili tuisikie sauti yako. Tuko na wapendwa wetu ambao wanaendelea kusikia sauti hii mahali hapa, lakini ndugu zetu wengine ambao wanatufuatilia wanapata mafundisho haya kupitia mtandao wa YouTube. Endelea sote, Mungu wetu, kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, endelea kutufundisha. Natuma malaika wako watakatifu wao wakipanda na kushuka kutuletea nuru itokayo juu mbinguni, na wakifukuza giza liletwalo na yule mwovu Ibilisi. Na siku hii ya leo umekusudia kutuletea ujumbe ambao unatuandaa katika siku hizi za mwisho, ili kusudi tuweze kuokolewa. Mungu wetu, asante kwa sababu wewe ni pendo, maana unatujali kwa namna ya pekee sana, na ndiyo maana unaenda kunena nasi. Nena nasi na sisi watoto wako tuko tayari kusikia, nami unitumie tu kama chombo, lakini Bwana neno lako likasimame, ukweli wako ukasimame, na ukatuweke huru na madanganyo ya yule mwovu Ibilisi, tukaandaliwe kuwa raia wa ufalme wako. Tunaomba tukiamini katika jina la Kristo Bwana wetu, amina.
Amen.
Wapendwa, katika Isaya 14 mstari wa 12 tunaelezwa juu ya habari ya huyu nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi alivyokatwa kabisa. Ewe uliyeangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Waweza kujiuliza kwamba huyu nyota ya alfajiri anayezungumzwa hapa ni nani? Huyu mwana wa asubuhi anazungumzwa hapa ni nani? Ukilisoma fungu hilo la Isaya 14 mstari wa 12 katika ile Biblia ya King James Version inakupatia picha fulani ambayo inatufikirisha mbali, kutuonesha tu ya kwamba kuna kiumbe hapa anazungumzwa. Kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12 katika Biblia ya King James Version, hebu sikiliza haya maneno: How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, how art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations. Kwa kweli wapendwa, katika kitabu cha King James Version hapa anatajwa kwa jina kabisa, huku amesemwa ni mwana wa asubuhi, nyota ya alfajiri. Kitabu cha King James Version inatueleza kwamba huyu anayesemwa hapa ni Lucifer. Ni Lucifer. Lucifer ni nani? Au neno hili Lucifer linamaanisha nini? Lucy inamaanisha ya nuru au mwanga, lakini faa mbali. Maana yake kwamba huyu alikuwa ni kiumbe ambaye alikuwa na nuru, lakini nuru yake ilikuwa inaangaza hadi mbali. Huyu ni nani basi? Huyu ni kerubi, alikuwa ni miongoni mwa makerubi katika patakatifu pa mbinguni, katika kiti cha enzi cha Mungu, lakini yeye akiwa ni kerubi ambaye ni mkuu, ambaye ni mkuu. Sasa yeye tumeelezwa tu habari za kwamba yeye katika kujiinua kwake alitaka kufanana na yeye aliye juu. Yeye aliye juu ni nani? Yeye aliye juu ni Mungu muumbaji. Lakini tuliona tu ya kwamba Mungu katika kuumba, yeye aliumba kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, ambaye vitu vyote vimekuwapo, hata malaika walioko mbinguni, hata Lusifa mwenyewe aliumbwa na Mungu.
Kupitia kwa Kristo. Kristo ndiye muumbaji wake. Lakini hebu tuthibitishe maneno haya wakati mwingine ili tuendelee kuwekwa huru wapendwa. Nasoma maneno haya katika kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Hiki kitabu kimeandikwa na mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White. Kama hujawahi kusikia habari zake, hebu fuatilia habari zake, hasa katika siku hizi za mwisho, na hasa katika kitabu hiki tunachokizungumza kinaitwa Pambano Kuu. Kimebeba siri za pekee sana katika wakati uliopita, wakati uliopo, na jinsi ambavyo kipindi hiki au jinsi ambavyo dunia hii inaenda kufunga historia yake, na wewe utathibitisha na utaona kwamba kwa kweli huyu mjumbe wa Mungu aliongozwa na Roho wa Mungu. Sasa nakusomea katika kitabu hiki cha Pambano Kuu sura ya 29, nasoma katika ule ukurasa wa 493 aya ya kwanza. Wewe ambaye unatufuatilia pia kwa Pambano Kuu ya Kiingereza unaweza ukasoma ukurasa ule wa 493 aya ya kwanza, inasema hivi: kabla ya kuingia kwa uovu kulikuwa na amani na furaha katika ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo yote yalikuwa katika mwafaka na mapenzi ya Mungu, yalikuwa katika mwafaka na mapenzi ya Mungu. Upendo kwa Mungu ulikuwa juu. Upendo wa mtu mmoja kwa mwingine ulikuwa hauna upendeleo. Kristo aliye neno, sikiliza hili, Kristo aliye neno, mwana pekee wa Mungu, alikuwa mmoja na Baba wa milele, mmoja katika asili, yani katika nature, katika tabia, yani katika character, na katika kusudi, yani purpose. Maana yake kwamba mwenye uhai pekee katika ulimwengu wote, aliyekuwa na fursa ya kushiriki mashauri na makusudi ya Mungu. Kwa njia ya Kristo, Baba alitekeleza uumbaji wa wote wenye uhai walioko mbinguni. Katika yeye vitu vyote viliumbwa vilivyoko mbinguni, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka. Katika kitabu cha Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16, na tunaeleza tu ya kwamba na kwa Kristo sawa sawa na Baba mbingu yote ilitoa utii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbingu yote ilitoa utii. Heshima ambayo ilikuwa inamwendea Baba ilikuwa inapaswa imwendee pia Mwana, lakini tuliona hata jana tulipoona ya kwamba katika uumbaji Baba aliposema na mwanaye, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, yeye Lusifa alimwonea Kristo wivu, alitaka na yeye ashirikishwe katika makusudi ya Mungu, makusudi ya kuumba. Yeye ni kiumbe, na hapo sasa ukikainuka kiburi ndani yake, akataka kufanana na muumbaji wake, akaanzisha harakati miongoni mwa malaika kwamba naye aanzishe kiti, aanzishe utawala, na tena anasema tu ya kwamba alitaka kufanana na yeye aliye juu. Sasa kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12, msomaji, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8, soma.
Naam. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema, kulikuwa na vita mbinguni.
Soma mtumishi. Sikiliza mtu wa Mungu, kulikuwa na vita mbinguni.
Usisahau ni kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, endelea msomaji.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndiyo, ndiyo,
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe hivi vita hata unavyoviona hapa vina chanzo chake. Kumbe tunaona huyo kiumbe baadaye alianzisha vita mbinguni baada ya kuingiza ushawishi miongoni mwa malaika. Kuna sehemu ya malaika ambao walikubali shauri lake. Biblia inatueleza tu ya kwamba ni takriban theluthi moja ya malaika walikubaliana na ajenda yake. Hii tunaisoma wapi? Tunaisoma katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo sura ya 12. Hebu nawe ili tuliweke vizuri. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12, soma ule mstari wa kwanza msomaji.
Mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo,
Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
ndiyo, ndiyo,
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake
ndiyo. Joka kubwa jekundu. Ndiyo, ndiyo. Mkia wake, nahitaji kukueleza na mkia wake, ndiyo.
wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Wapendwa, ambacho nahitaji kukueleza tu hapa ni hiki kipengele cha theluthi ya nyota za mbinguni. Nyota za mbinguni ni malaika wa mbinguni. Tutakuletea habari zaidi juu ya hii sura, waweze ukajiuliza. Tutaeleza zaidi leo habari za huyu mwanamke, habari za vichwa saba, habari za pembe 10, lakini nakueleza juu ya habari ya theluthi ambayo ilikokotwa kule mbinguni. Maana yake kwamba ni theluthi ya nyota, ni theluthi ya malaika, kwamba theluthi moja ya malaika mbinguni walikubaliana na ajenda ya shetani, hivyo wakaanzisha vuguvugu la uasi, vuguvugu la kuanzisha serikali mpya dhidi ya muumbaji. Ndipo tunaliona pambano kuu wapendwa linaanza hapo. Ndipo tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 8 tunaambiwa kwamba shetani yeye alikuwa anapigana na malaika zake. Sio kwamba shetani alikuwa na malaika ambao aliwaumba, hapana, ila alitumia ushawishi wake kuwashawishi malaika wengine wakubaliane na uasi wake, wengine wakakubali, na hivyo akaanzisha uasi. Lakini tunaona tu ya kwamba Mikaeli akasimama. Huyu Mikaeli ni Kristo, wakashindana, lakini Mikaeli akasimama na jeshi la malaika ambao walibaki waaminifu, akiongoza pambano. Tunaona tu ya kwamba huyu mwovu Ibilisi pamoja na malaika waliokubaliana na ajenda zake wakafukuzwa mbinguni. Wakafukuzwa mbinguni. Na kwa nini walifukuzwa? Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu asingemuua tu shetani? Kitabu cha Isaya sura ya 14 kinatueleza tu ya kwamba huyu kiumbe aliwaza moyoni mwake. Kumbe ajenda ya shetani ilikuwa kwa kweli bado iko moyoni. Hata malaika hawakuelewa, hata wale ambao waliungana naye katika uasi kwa kweli walikuwa hawajaelewa kusudi kabisa aliyokuwa nalo Ibilisi, lakini baadaye walikuja kulitambua. Lakini tunaeleza tu ya kwamba yeye ajenda yake ilikuwa moyoni, na hapo tunaeleza tu ya kwamba mambo yote yamekuja kujulikana wazi mpaka alipokufa mwana wa Adamu, Yesu Kristo mwana wa Mungu pale msalabani. Maana aliyeongoza mauaji kwa kweli alikuwa ni Ibilisi na shetani. Na hapo tunaeleza tu ya kwamba ndipo sasa uovu wake uko wazi. Hata leo ukimweleza habari za Ibilisi na shetani atakwambia kwa kweli ni kiumbe kibaya. Lakini wapendwa, tunaendelea kueleza tu ya kwamba yeye akaanzisha vita mbinguni. Lakini kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9, soma msomaji.
Mstari wa 9, neno la Mungu linasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndio. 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 Wapendwa, sikiliza hili jambo. Waweza ukajiuliza kwa nini sasa Mungu alitutupa? Wanasema watu Mungu alitutupia shetani, lakini shetani hakutupa kwa sayari dunia. Yeye alifukuzwa mbinguni, ila yeye akaanza kutafuta ni mahali gani ambapo atajipenyeza. Lakini tayari katika malimwengu yote ikiwemo sayari yetu dunia, tayari onyo lilikuwa limeshatolewa ya kwamba tayari kuna kiumbe huko mbinguni ameshaingiwa na uasi. Yeye ndani yake kumechipuka uovu, maana Mungu alimuumba akiwa mkamilifu, lakini yeye kwa kutaka kujiinua, kwa sababu ya kutaka makuu, ukaingia uovu ndani yake, akawa ndio maana tunaona tu ya kwamba hata jina lake anabadilika kutoka Lucifer anaanza kuitwa Ibilisi na Shetani, yaani adui wa Mungu, anaanza kuitwa joka. Hili joka ni neno joka ni jina ambalo anaitwa kwa sababu ya tabia yake. Na hapo tunaona tu ya kwamba kumbe yeye lengo lake ni kudanganya.
Ni kudanganya. Kumbe unapoona uongo mahali fulani unapenyezwa, anayeuongoza ni Ibilisi na Shetani. Sasa tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Soma msomaji.
Mwanzo sura ya 2:17. Neno la Mungu linasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mungu aliwaambia Adamu na Hawa kwamba siku mtakapokula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya mtakufa hakika. Kumbe kusudio la Mungu kwamba mwanadamu Adamu wa kwanza angeendelea kumtii, kwa kweli Mungu hakukusudia wanadamu tuonje mauti. Hata hivyo, kuna malimwengu ambayo wanaendelea kula neema, kuendelea kuneemeka, ambao uovu haukuingia. Lakini tunaambiwa tu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, soma msomaji.
Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Akamwambia mwanamke, soma msomaji.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ndio, ndio, ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Sikiliza huu uongo sasa wa yule joka. Ndio,
nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
ndio. Wapendwa, tunaona tu ya kwamba hapa Lucifer ambaye sasa anaitwa Ibilisi na Shetani alitumia kiumbe nyoka. Kwa sababu gani? Tunaambiwa nyoka alikuwa ni kiumbe mwerevu. Wapendwa, Shetani anapohitaji kuingiza udanganyifu wake anatafuta kiumbe ambaye naye ana akili, ambaye ana uwezo fulani, ili amtumie kupitisha mambo yake. Ndiyo maana tunaona tu ya kwamba alitumia kiumbe nyoka, na hapa tunaambiwa tu ya kwamba shetani kupitia kwa nyoka, Mungu alisema wakila watakufa, lakini hapa yeye anasema hakika mtafanyaje?
hamtakufa.
Wapendwa, ndipo ambapo tunaenda kuangalia udanganyifu wa mwisho wa Ibilisi kupitia umizimu. Anapoenda kuona kwamba pambano linaenda kufungwa, yeye anatumia umizimu ili kusudi kuweza kujipatia mawindo, ili kusudi wengi waweze kukubali mipango yake. Katika hicho kitabu cha Ufunuo, rudi kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 9,
Neno la Mungu linasema, ni kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9.
neno la Mungu linasema ndio,
Neno la Mungu linasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, na udanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
ndio, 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 ndio.
Nikasikia sauti
Asante, asante wapendwa. Lengo ambalo tunahitaji kuliangalia hapa, kumbe yeye lengo lake ni kudanganya ulimwengu. Sasa katika siku hizi za mwisho anatumia madanganyo yapi? Na kurudisha tena katika kitabu kile kinaitwa Pambano Kuu, sura yake ile ya 36 na kusomea ule ukurasa wa 588 aya ya kwanza. Anasema hivi mjumbe wa Mungu, kwa njia ya mafundisho mawili, kwa njia ya mafundisho mawili ya uongo, yaani kutokufa kwa roho na utakatifu wa Jumapili, shetani atawaweka watu chini ya madanganyo yake. Kumbe yeye kwa sababu kazi yake ni kudanganya, na katika siku hizi za mwisho shetani anaenda kufunga pambano kupitia madanganyo mangapi, watu wa Mungu? Mawili. Danganyo la kwanza linasemaje? Kutokufa kwa roho. Lakini danganyo la pili linasema nini? Ibada ya Jumapili au utakatifu wa Jumapili. Sasa hapa tunashughulika na danganyo la kwanza. Hebu angalia, tunaeleza tu ya kwamba wakati fundisho la kwanza, yaani kutokufa kwa roho, linajenga msingi wa imani ya kuongea na wafu. Fundisho la pili linajenga mshikamano wa kuikubali Rumi. Wapendwa, hebu sikiliza, hebu sikiliza na uwe na subira tu.
Leo tunashughulika na danganyo la kwanza, yaani kutokufa kwa roho, kwamba mtu akifa hafi kabisa. Ndivyo shetani alivyofundisha kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4. Ndipo ambapo fundisho la umizimu lilianzia pale, lakini fundisho la umizimu limeendelea kupata maboresho na maboresho, na katika siku hizi za mwisho shetani anatumia namna ya pekee sana ambayo usipoangalia unaweza ukadhani ni maendeleo, unaweza ukadhani ni maboresho, unaweza ukadhani kuna teknolojia imekuja, lakini hebu sikiliza hili jambo. Kumbe anatumia fundisho la kwanza ni umizimu, yaani kutokufa kwa roho, imani ya kuongea na wafu, imani ya kuongea na wafu. Sasa Biblia inasemaje juu ya habari ya kufa? Biblia inasemaje juu ya habari ya kufa? Maana tunaona tu ya kwamba wanadamu kweli tulifikwa na mauti, lakini tunashukuru kupitia kwa Kristo Bwana wetu, yeye alikubali kuwa mbadala wetu, ya kwamba yeye akakubali kujitoa hata kifo cha msalaba, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, na kwamba wote ambao wanatoa maisha yao wakiwa bado wangali hai, kwa kweli kifo kwao ni usingizi. Lakini nini basi habari ya kufa? Je, wanadamu nini kinawapata au nini kinatokea baada ya mwanadamu kufa? Biblia iko wazi, inaendelea kutueleza. Sasa hebu turudi jinsi ambavyo huyu mwanadamu aliumbwa. Kitabu cha Mwanzo 2:7, somaji soma.
Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu katika mavumbi ya ardhi,
Ndiyo, ndivyo, ndiyo, soma somaji.
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuliona jana kwamba kumbe nafsi iliyo hai, yaani mimi na wewe leo ambao tuko hai, tunaongea, tunapumua, tunatembea, sisi ni nafsi hai. Sasa nafsi hai iliumbwaje? Kumbe ni mavumbi ya ardhi ambayo Mungu aliyatengeneza. Kristo alifinyanga, alivyofinyanga, na tuliona kwamba hayo mavumbi ya ardhi hayakuwa mavumbi ya kawaida, maana ardhi imesheheni madini. Mwili huu wa mwanadamu umetengenezwa kwa namna ya pekee sana kwa madini, na ndiyo maana ili mwili uendelee kuwa imara unahitaji madini kutoka ardhini, na ndiyo maana tunakula chakula ambacho kinatoka ardhini. Wewe unapokula chakula ambacho kinatoka ardhini unaunyanyasa mwili wako, umeumbwa kwa madini. Sasa mavumbi ya ardhi pale yamefinyangwa, mwanadamu kiwiliwili kimekamilika, lakini tunaona tu ya kwamba Mungu kupitia kwa Bwana Yesu Kristo, Kristo anapuliza pumzi ya uhai kwa huyu Adamu, mwanadamu akawa nafsi nini? Hai. Na tukaona kwamba hiyo pumzi ya uhai ambayo Mungu aliipuliza kwa mwanadamu ndiyo pumzi ya uhai ambayo tumedumu kuwa nayo wanadamu. Ni uhai uliotolewa kwa mwanadamu wa kwanza, tumedumu kuwa nao, tumedumu kuwa nao. Lakini tunaona tu ya kwamba kumbe hii pumzi ya uhai ni pumzi kutoka kwa Mungu aliyepulizia mwanadamu. Hali hiyo ndio inatupatia picha ya kwamba kumbe mwanadamu ameumbwa kwa udongo, au udongo unatupatia mwili. Kumbe mwanadamu ni mwili na pumzi ya uhai. Mwanadamu ni mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambayo kwa Kiingereza tunasema tu spirit. Spirit. Hii roho hata kwenye Biblia zingine sasa hivi tukuweke vizuri, ndio maana utakuta hili neno spirit hata kwenye lugha za Kiingereza utakuta linatumia herufi ndogo. Spirit ni maana kwamba hii ni pumzi ya uhai ambayo Mungu aliipuliza kwa mwanadamu, mwanadamu akawa nafsi hai. Na hii tunaona ni pumzi, ni pumzi. Kumbe nafsi iliyo hai ni mwili na pumzi iliyo hai. Nafsi iliyo hai ni mwili na pumzi iliyo hai, mwili na pumzi iliyo hai, yaani mwili na roho, mwili na roho, ndiyo mwanadamu anakamilika. Sasa hii roho tunaambiwa kwamba ni pumzi kutoka kwa Mungu, ni pumzi ya uhai ambayo inatufanya sisi tuwe hai, na hii pumzi sio kiumbe kingine kando na mwanadamu. Hebu tusome ili tushuhudie haya maneno wapendwa. Kitabu cha Danieli 2 mstari wa kwanza, soma msomaji. Danieli 2 mstari wa kwanza. Danieli 2 mstari wa kwanza, soma msomaji.
Danieli sura ya 2 na ule mstari wa kwanza.
Ndio.
Ni kitabu cha Danieli sura ya 2 na ule mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake
Linasemaje msomaji? Ndiyo.
Nebukadneza aliota ndoto,
Nebukadneza aliota ndoto
na roho yake ikafadhaika,
na roho yake ikafadhaika.
usingizi wake ukamwacha.
Amina. Wapendwa, tunaambiwa kwamba Nebukadneza alipoota ndoto, roho yake ilifadhaika. Roho yake ilifadhaika. Wapendwa, hapa ndipo tunataka tujenge msingi uone udanganyifu wa shetani ulivyo mkubwa. Hapa tunaona kwamba anapozungumza roho yake ilifadhaika, roho ya mwanadamu ni pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu. Roho ya mwanadamu huwezi ukaitenganisha na mwanadamu, ni pumzi ya uhai, ni uhai wako. Kumbe roho yako inapofadhaika ni wewe mwenyewe umefadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe umefadhaika.
Amina.
Mimi roho yangu inapofadhaika, mimi mwenyewe ninapofadhaika. Roho yangu inapofurahi, mimi mwenyewe nimefurahi. Roho yangu inapohuzunika, mimi mwenyewe nimehuzunika. Lakini Danieli 7 mstari wa 15, soma msomaji.
Danieli sura ya 7 mstari
7:15 Danieli
7:15, neno la Mungu linasema, ni kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 15.
inasemaje? Ndiyo,
Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
mimi Danieli. Ndiyo, ndiyo. Danieli pia naye baada ya kuota ndoto ya wanyama wanne ambao roho yake ilifadhaika. Yaani Danieli alifadhaika. Sio kwamba Danieli alikuwa anafadhaika halafu roho yake iko huko mashambani inalima. Sio kwamba roho ya Danieli ilikuwa inafadhaika halafu yeye Danieli amekaa chumbani anasoma Biblia. Roho yake inapofadhaika ni yeye mwenyewe anafadhaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, Biblia iko wazi ituweke huru ili kusudi tujinasue na udanganyifu wa Ibilisi katika siku za mwisho. Soma kitabu cha Luka 1 msomaji. Luka 1 mstari wa 47 na 48 soma.
Ni Luka sura ya 1 mstari wa 47. Neno la Mungu linasema 48, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu,
Na 48 soma. Anzia 47. Huyu ni Mariamu baada ya kupokea habari njema za kumzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio.
kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Ndio. Ndio.
Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Ndio. Rudie, rudia mstari wa 47 msomaji.
Neno la Mungu linasema, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Ndio. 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 Wapendwa, tunaendelea kuweka mambo vizuri uweze kuona kwamba roho ya Mariamu ilipokuwa inamfurahia Mungu, sio kwamba yeye Mariamu alikuwa shambani, sio kwamba Mariamu alikuwa sokoni. Roho yake inapomfurahia Mungu, ni Mariamu mwenyewe anamfurahia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kiumbe kingine ambacho kinamfurahia Mungu na yeye huyu anaendelea shughuli zake. Hapana. Roho ya mwanadamu ni pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe Biblia inatuweka wazi nini basi sasa kinafanyika pale mwanadamu anapokufa. Nini kinatokea mwanadamu anapokufa? Maana tumeona kwamba mwanadamu ameumbwa kwa udongo, akapulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Sasa pumzi ya uhai inapokoma kwa mwanadamu kwa sababu ya dhambi, inapokoma kwa mwanadamu, unabaki ni udongo, kinabaki ni kiwiliwili. Sasa Biblia inatuweka wazi hii pumzi ya uhai au nini kinatokea mwanadamu anapopatwa na mauti. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari ule wa 7, soma msomaji.
Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Inasemaje msomaji? Ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba mwili ambao ni mavumbi unairudia nchi, nayo roho ambayo ni pumzi ya uhai ambayo Mungu aliipuliza kutoka kwa Adamu wa kwanza huwa inamrudia Mungu aliyeitoa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa sio kiumbe kingine, ni pumzi ya uhai.
Amina.
Na ndio maana wapendwa, tunahitaji haya mambo tukae sawa, ili kusudi tusiweze kunaswa na yule ibilisi.
Wapendwa, tunaona tu ya kwamba hii ni pumzi ya uhai ambayo tunaitwa kwamba ni roho ambayo inatoka pale mwanadamu anapokufa, inamrudia Mungu. Hii ni pumzi ya uhai, sio kiumbe kingine. Ndiyo maana sasa Biblia inaendelea kutuweka wazi juu ya madanganyo ya Ibilisi katika siku hizi za mwisho. Neno la Mungu linaendelea kutueleza tu ya kwamba hali ya mwanadamu anapokufa, mwili unabaki udongo na pumzi ya uhai ambayo Mungu aliiweka kwa mwanadamu toka Adamu wa kwanza huwa inamrudia yeye na sio kiumbe kingine. Na leo tutasikia hata katika vyombo vya habari tunasikia roho ya marehemu yote mahali pema peponi, tunaambiwa sijui nini, lakini tutaona mengi zaidi. Hebu endelea msomaji. Biblia inatueleza juu ya habari ya hali ya mtu ambapo anapopatwa na mauti. Mhubiri 9 mstari wa 5.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5, neno la Mungu linasema,
Mhubiri 9 inasemaje mtu wa Mungu?
ni kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5.
Ndiyo,
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba walio hai, mimi na wewe tunajua ya kwamba tutakufa. Ndiyo,
Lakini wafu hawajui neno lolote.
wafu hawajui neno lolote, na hili neno lishike mpendo, litakusaidia mbele ya safari. Hawa wafu hawajui neno lolote, kwamba mtu aliyekufa hawezi akajua chochote kinachoendelea. Hebu soma mstari wa 6.
Mstari wa 6 neno linasema,
Ndiyo,
mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja,
ndiyo, ndiyo, imepotea yote pamoja.
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Wapendwa, huu ndio ukweli wa Biblia ya kwamba waliokufa hawajui neno lolote, hawajui neno lolote. Na wakati mwingine wapendwa, kumekuwa na mambo, shetani anaendelea kupenyeza mambo yake, na hivyo jambo limeshakolea. Watu wakati mwingine wanasema usimpigie kelele marehemu, sijui usifanyeje, eti anatusikia yeye yuko mahali fulani. Wapendwa, tunahitaji hili neno liweke vizuri, litakusaidia katika wokovu wako, maana shetani amejipanga kupitia madanganyo mangapi? Mawili, fundisho la umizimu, lakini na utakatifu wa Jumapili. Tutaendelea kuyaona hayo, lakini leo tunashughulika na fundisho la umizimu, yaani kutokufa kwa roho. Lakini Biblia inatuambia kwamba mtu anapokufa hajui neno lolote. Kitabu cha Ayubu. Wakati mwingine tumekuwa tukisikia habari ya kwamba mtu fulani aliyekufa mwaka fulani amerudi kwa ndugu zake, anakuwa anawaita, anakuwa anawatokea, anakuwa anafanya hivi, au amemuona mahali fulani, ikiwa mahali fulani, eneo fulani huko Kigoma, ikiwa maeneo mpakani kule, kulitokea kifo fulani. Alipokufa huyo mtu, lakini zikaanza habari ya kwamba huyo mtu amekufa katika mazingira ambayo kwa kweli ni ya kutatanisha. Wakasema huyo mtu amechukuliwa, huyu mtu sijui amefanyaje. Wazazi wake wakaenda kwa waganga wa kienyeji. Walipoenda kwa waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji akawaambia, huyu mtu wenu namleta, huyu mtu wenu namleta. Na hivyo watu wakatayarisha eneo lile kwamba siku fulani huyo mtu anakuja, twendeni tukamwone. Kwa kweli wapendwa, watu walijaa kwamba wanaenda kumwona, lakini kwa kweli hakutokea. Ila ukweli ni kwamba watu wanatokewa na watu ambao wanadhani ni ndugu zao, lakini Biblia inatuelezaje kwamba je, hao ni ndugu zao? Je, aliyekufa anaweza akarudi kwake? Anaweza akarudi kwa ndugu zake? Anaweza akarudi nyumbani kwake? Kitabu cha Zaburi cha Ayubu 7 mstari wa 9, soma msomaji.
Ayubu sura ya 7, neno la Mungu linasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni hivyo huyo ashukaye kuzimuni
Ayubu 7 mstari wa 9. Ndiyo, ndiyo, huyo anayeshuka kaburini. Biblia katika King James Version imetumia hiyo neno kuzimu, imetueleza tu kwamba ni kaburi, yaani kuzimu mahali penye giza. Kaburi ni maeneo penye giza. Ndio, ndio.
hatazuka tena kabisa.
Rudia tena msomaji.
Narudia, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka kabisa.
Ndio, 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 ndio.
Niendelee.
Endelea mstari wa 10.
Hatarudi tena nyumbani kwake,
Hatarudi tena nyumbani kwake. Bwana Yesu.
wala mahali pake hapatamjua tena.
Wapendwa, unaupokea huu kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu upokee kwamba mtu aliyekufa hawezi akarudi nyumbani kwake, wala nyumbani kwake hawezi akapafahamu. Kama wingu linavyokoma ndivyo na yeye anavyokoma. Yeye tumeelezwa katika maandiko matakatifu, Biblia, katika kile kitabu cha Mhubiri 12:7, yeye mwili unarudi katika mavumbi, na ile pumzi ya uhai aliyoitoa Mungu kwa mwanadamu toka kuumbwa inamrudia Muumbaji, maana ni pumzi kutoka kwa Mungu, ni pumzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa tunaelezwa tu ya kwamba mtu aliyekufa hawezi akarudi nyumbani kwake. Lakini hebu tuone haya mambo. Mambo haya wapendwa, Mungu ni mwema, maana hajatuacha gizani. Na kwa sababu hajatuacha gizani, ndiyo maana Mungu anaruhusu tuwe na fursa ya kujifunza kweli hizi ili kusudi tuweze kuokolewa. Lakini hebu nikupe ukweli huu, maana tunakueleza tu ya kwamba haya ni madanganyo ya Ibilisi katika siku za mwisho. Katika siku za mwisho, umizimu ni kweli ulianza tokea pale Edeni, pale Ibilisi aliposema hakika hamtakufa, lakini sasa amepiga hatua, ameboresha mambo na kuletea tena habari katika hiki kitabu cha Pambano Kuu sura ile ya 34 ule ukurasa wa 556 na kusomea aya ya pili. Hebu soma, hebu sikiliza haya maneno kwamba zaidi ya hapo Mungu amekataza moja kwa moja mawasiliano bandia na watu waliokufa. Katika siku za Waebrania kulikuwepo na tabaka la watu waliodai kama wanavyodai leo kuamini katika mawasiliano na wafu, kuwa huwa wanaongea na wafu, lakini roho za utambuzi kama wageni hawa kutoka ulimwengu mwingine walivyoitwa, zinaelezwa na Biblia kwamba hizi ni roho za mashetani. Kumbe hili swala la kuongea na wafu halijaanza leo, hata kipindi cha Waebrania, hata kipindi cha Wayahudi tunaelezwa hizo habari, hii tabia ilikuwepo, lakini tunaambiwa kwamba hizo ni roho za mashetani. Kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 14. Lakini imani katika kuongea na wafu ambayo wafuasi wake wanafikia mamia ya maelfu, ndiyo hata mamilioni, ambayo imeshaingia au imetengeneza njia katika ulimwengu, imeingia ulimwenguni, lakini imetengeneza barabara katika shughuli za kisayansi, lakini imevamia makanisa na imekubaliwa na vyombo vya kutunga sheria na hata katika ikulu za wafalme. Uongo huu mkubwa ni uamsho wa uchawi katika joho jipya uliokatazwa na kupigwa marufuku wakati ule wa zamani. Wapendwa, kumbe tunaelezwa sasa, huu mizimu, hii imani imetengeneza barabara katika shughuli za kisayansi. Kamata hiyo. Kumbe umizimu umeingia hadi kwenye sayansi, lakini umeingia makanisani, lakini umeingia kwenye nyumba za kutunga sheria, yaani katika mabunge, ndivyo tunavyoelezwa, lakini umeingia pia kwenye ikulu za wafalme. Wapendwa, hebu angalia haya mambo. Kumbe sasa haya mambo yamepamba moto, shetani ametandaza nyavu zake. Kumbe tumeona tu ya kwamba hao ambao wanarudi sasa ni akina nani? Hebu soma msomaji, soma msomaji.
Naam.
Kama sasa shetani ametengeneza mazingira hivyo kwamba katika shughuli za kisayansi, katika nyumba za ibada, lakini katika kumbi za kutunga sheria, yaani katika mabunge na katika ikulu za wafalme amepenyeza umizimu kubaliwe. Sasa wale ambao wanarudi kwa ndugu zao ni akina nani? Soma kitabu cha Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14 na 15. Soma msomaji.
Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari ule wa ngapi?
Ndio wa 14 na 15.
Wa 14. Neno la Mungu linasema, tutaanza ule mstari wa 14.
Inasemaje msomaji? Ndio.
Wala si ajabu, maana Mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Sikiliza hili wapendwa, Mungu ni mwema, anatueleza kwamba wala si ajabu shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Ndio,
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
ndio, ndio. Wapendwa, hebu angalia haya mambo. Kumbe tumeelezwa tu ya kwamba kumbe si ajabu, si ajabu shetani huwa anajigeuza, na ndiyo maana kumbe sasa tumeelezwa katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 na 14. Hebu soma msomaji,
Neno la Mungu linasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka
inasemaje? Zinafanana na vyura, zinatoka katika kinywa cha yule joka, yaani Ibilisi na shetani.
na katika kinywa cha yule mnyama
Katika kinywa cha yule mnyama tutaiona hapo mbeleni, mamlaka ya Rumi ya kidini.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ndiyo Protestanti wa siku za mwisho, ndiyo
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara,
hizo ni roho za mashetani zifanyazo ishara,
zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote,
zinawaendea wafalme wa ulimwengu wote
kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu
kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
ya Mungu ya Mwenyezi.
Wapendwa, kumbe hizo ni roho za mashetani zinawaendea wafalme wa nchi. Tutayaona kwa upana haya mambo, lakini hebu sikiliza hili jambo. Kumbe zinawaendea wafalme wa nchi kuandaa kwa ajili ya pambano la mwisho, kuandaa kwa ajili ya pambano la mwisho. Na hili jambo wapendwa, kwa kweli, kwa siku zetu ambazo tunaishi leo, maana sisi ndio tunashuhudia mambo ambayo manabii waliyaona, wengine wakatamani kwamba wangeona kwa macho, lakini sisi yamefika kwetu. Yalizungumzwa ni mambo ambayo yatatokea katika siku za mwisho, kwamba hizi roho za mashetani zinawaendea wafalme wa nchi. Lakini nahitaji kukueleza habari ya nchi moja ambayo ni kwamba roho hizi zinawaendea, roho hizi zinawaendea. Tunaweza tukaona hata katika taifa la Amerika, ni taifa ambalo shetani amekusudia kulitumia kwa namna ya pekee sana katika siku hizi za mwisho kufunga pambano, kwamba kupitia hilo taifa aweze kutengeneza ushawishi hata katika wafalme wa nchi zingine wakubali ajenda za yule mwovu. Wapendwa, unaweza ukashuhudia na unaweza ukaona imekuwa ikionekana na watu wakati mwingine wakishangaa ya kwamba hata katika hotuba za rais wa Marekani Joe Biden, hili swala liko wazi kwamba akimaliza hotuba kuhutubia, anapomaliza kuhutubia anaanza kusalimia hewani, anaanza kusalimia hewani, anageuka hata nyuma. Na hili kwa wewe ambao unatufuatilia mtandaoni, utaona hiyo habari, utaona hata hiyo video jinsi ambavyo anageuka, anasalimia hewani, anasalimia hewani. Watu wakaanza kusema labda mzee amepata shida, amepata nini? Labda rais amepata shida. Kumbe yeye anasema anakuwa anaonana na watu ambao wamekufa zamani, wamekufa zamani. Hotuba, anaanza kusalimia hewani, anaanza kusalimia hewani, anashika mkono hewani. Kama mimi unione hapa, nashika mkono hewani, nasalimiana na watu ambao hawaoni, ila yeye anasema kwamba anawaona,
Bless you all. American manufacturing is coming back. Once again, we're seeing the pride that comes from stamping a product made in America. Companies are choosing to build their new factories here in America.
anawaona. Lakini Biblia imetueleza kwamba hizo ni roho za mashetani zinawaendea wafalme wa nchi kuwakusanya kwa Pambano la mwisho katika kufungwa kwa historia ya dunia. Na haya mambo wapendwa, tunapoyaona shetani anaendelea kutengeneza mavumbuzi, lakini tumeona tu ya kwamba shetani ametengeneza pia njia katika shughuli za kisayansi. Hata katika shughuli za kisayansi shetani ameingiza udanganyifu, na wakati mwingine wapendwa, tunasema ni maendeleo, lakini neno la Mungu lituweke huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo hii shetani katika shughuli za kisayansi ameingiza teknolojia ambayo inaitwa AI, yani artificial intelligence au akili bandia, akili mnemba, ambayo tunaeleza tu ya kwamba ni teknolojia ambayo wewe unaweza kumleta ndugu yako aliyekufa. Unaweza ukamleta ndugu yako aliyekufa mkaongea naye, na haya mambo wapendwa, yanasonga mbele, yanasonga mbele. Na katika mwaka huu wapendwa, katika mwaka huu unasemekana kuwa ni mwaka wa kihistoria katika chaguzi za dunia. Takribani nchi 60 zinaingia katika uchaguzi, lakini zinapoingia katika uchaguzi tunaeleza tu ya kwamba teknolojia ya AI, ya artificial intelligence, itawaleta viongozi wa kisiasa maarufu ili kusudi kuwafanyia kampeni watu wao. Na haya mambo yameonekana hata katika ile tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2024 kule Indonesia, yule rais ambaye alikufa mwaka 2008, wapendwa, ameonekana akileta hata katika vyombo vya habari akizungumza juu ya mgombea ajaye, akimnadi kwamba watu wamchague, ya kwamba uchaguzi au chaguzi zinazoanza mwaka huu ni chaguzi ambazo wafu watakuwa na fursa ya kuweza kuwapendekeza wagombea, kuwapigia kampeni. Lakini wapendwa, tunaeleza tu ya kwamba hizo ni roho za nini wapendwa? Za mashetani. Lakini tunaeleza hata kule India, kiongozi aliyekufa mwaka 2018 ameonekana kujitokeza kuendelea kunadi juu ya mgombea ajaye kwamba chaguzi za mwaka huu kwamba viongozi wa vyama watakuwa na fursa ya kuwaleta viongozi wao maarufu waliokufa ili kusudi wafanyie kampeni. Wapendwa, hiyo ni pambano la mwisho la shetani kukusanya ulimwengu. Lakini Mungu ametuambia pia kwamba umizimu umebisha hodi katika nyumba za ibada, katika shughuli za kisayansi, katika ikulu au katika nyumba za wafalme, lakini pia katika mabunge,
Intelligence was doing the heavy lifting. You already know that. It's called AI campaigning, and Imran Khan is not the only one doing it. In this mega election year, it's a global phenomenon.
independent ज़राए के मुताबिक 150।
In some countries, it's even bringing back the dead.
Pada 14 Februari 2024, kita akan berkumpul untuk menentukan nasib bangsa kita.
That was Suharto, a much-feared Indonesian dictator. He ruled the country with an iron fist for more than 30 years. It was a brutal dictatorship. Suharto stepped down in 1998. So why is he campaigning now? Well, that's the catch here. Suharto died in 2008. So he is not the one campaigning. It's his AI avatar. The dead general may appear on screen, but those are not his ideas or even his words. And something similar is happening in India. Karunanidhi appeared for a party campaign. He's the former chief minister of Tamil Nadu, a veteran politician. He praised the government's efforts. He lauded the policies, the Tamil Nadu government, and he talked about the leadership of his son. That's current Tamil Nadu Chief Minister M.K. Stalin. But again, Karunanidhi is dead. He died in 2018. And this may look exactly like him, his trademark sunglasses and attire, but the words are not his. It's an AI avatar. Which brings us to the question, why are political parties resurrecting the dead? You see, elections are won on popularity, on who has the star power, on who can inspire people. And in these cases, dead leaders seem to be more popular than the living ones, especially political stalwarts like Suharto and Karunanidhi. They're still mass leaders, still date people fear and admire them, and that's why their parties are using their AI avatars to leverage their popularity. But is it ethically right? Who owns the rights of a dead person's likeness? It's a tricky question. The dead do not have rights. In India, laws protect the dead from defamation.
katika mabunge. Hili unaweza ukalishuhudia hata katika mabunge. Huu Uchawi wa kisasa ambao unaitwa akili mnemba, akili bandia, hata katika mabunge umepigiwa kampeni, hata katika taifa letu. Jambo hili lilipoletwa, viongozi wengine wakasema, lakini kwa kweli hili jambo haliko vizuri, lakini likatetewa, likapangwa, likakaa vizuri. Wapendwa, ni kwamba hiyo akili bandia ni akili pia ambayo wapendwa inatumika pia kuongoza marobot, lakini ni akili ambayo shetani sasa anahitaji ya kwamba hata mwanadamu wewe, yaani mwanadamu naye aendeshwe kwa akili bandia. Nini lengo lake? Lengo lake ni kwamba mwanadamu aweze kufikiri kile ambacho shetani anakihitaji, maana hiyo akili inaunganishwa moja kwa moja na akili ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu atusaidie, lakini Mungu wetu ni mwema, anaendelea kutuweka huru. Kumbe hata katika shughuli za kisayansi shetani ameingiza umizimu, umepenya, na ndiyo maana tunaeleza tu ya kwamba mara vinajengwa viwanda sijui vya kufufua wafu. Wewe unaweza ukamtunza ndugu yako ukaanza kulipia pesa akarudishwa tena, lakini wapendwa, hizo sura zinazorudi sio sura ya ndugu yako, lakini Biblia inatuambia kwamba hizo ni roho za mashetani. Ni roho za mashetani kwa maana ya kwamba ni shetani au ni malaika yule mwovu katika sura ya ndugu yako au katika sura za ndugu zako. Lakini wapendwa, tunaelezwa tu ya kwamba katika kitabu kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho, na haya tunayozungumza ni matukio ya siku za mwisho, kwamba shetani atavaa, ataigiza, atakuja katika sura za ndugu zetu na kutueleza mambo ambayo waliyatenda wakiwa hai, wakitusimulia, wakitueleza mambo fulani. Wapendwa, usipouelewa ukweli huu ya kwamba wafu hawajui neno lolote, utakaribisha hizi roho zidanganyazo. Hebu tusome katika hiki kitabu sura ile ya 11, kitabu cha Matukio Siku za Mwisho. Kitabu hiki ni jumbe ambazo zinatoka katika vitabu vya mjumbe wa Mungu Ellen G. White. Kitabu hiki cha Matukio Siku za Mwisho sura ya 11 na kusomea ukurasa wa 160 aya ya pili, nasema shetani atatumia kila wasaa kuwashawishi watu waachane na utii wao kwa Mungu. Yeye na malaika walioanguka pamoja naye watatokea duniani kama wanadamu, yaani watakuja katika sura za wanadamu wakitafuta kufanya udanganyifu. Malaika wa Mungu pia wataonekana katika maumbo, wataonekana kama watu na watatumia kila njia iliyo ndani ya uwezo wao ili kuangusha makusudi ya yule adui. Kumbe adui tunaelezwa tu ya kwamba yeye atakuja katika sura, katika maumbo ya ndugu zetu. Anaendelea kutueleza tu ya kwamba kurasa ya 160 aya 3, malaika waovu katika maumbo ya wanadamu wataongea pamoja na wale waujuao ukweli, watatafsiri na kufafanua maelezo ya wajumbe wa Mungu kwa kuyapotosha. Je, mambo haya Mungu hakuyanena? Je, Waadventista wa Sabato wamesahau onyo lililotolewa katika sura ya 6 ya kitabu cha Waefeso? Tumo vitani dhidi ya majeshi ya giza, isipokuwa tu tunamfuata kiongozi wetu kwa ukaribu sana shetani. Isipokuwa tusipomfuata kiongozi wetu kwa ukaribu sana, shetani atatuangusha. Wapendwa, kumbe hizi sura zinazotokea kwa ndugu walio hai, ndugu waliokufa wanapokuja kwa ndugu walio hai, kumbe sio ndugu wenyewe, kumbe ni shetani pamoja na malaika wake waovu walioasi naye, wanavaa sura za ndugu zetu, wanakuja na maneno ya kudanganya. Lakini tunaeleza tu ya kwamba shetani pia umizimu ameuingiza makanisani. Leo makanisani tumesikia mtu anarudisha misukule, sijui anafanyaje, sijui msukule umeonekana, sijui amefufua nini. Wapendwa, tunaeleza kwamba hizo ni roho za mashetani. Elewa ukweli huu na upokee ukweli huu, utakuweka huru kwamba kumbe hao sio ndugu zako. Na matukio haya wapendwa, tunapoelekea mwisho wa dunia hii, dunia inapoenda kufunga historia yake, ni matukio ambayo yatatapakaa. Maana shetani atatumia umizimu, mapepo yataanza kuomboleza kwamba hata majanga ambayo yanaupata ulimwengu yanaletwa kwa sababu watu hawafuati maelekezo ya Ibilisi.
ambayo tutaendelea kuyaona. Kwa hiyo wapendwa, haya matukio tumeendelea kuyaona hata katika vyombo vya habari, hata katika nchi yetu. Tunaambiwa nchi fulani mtu aliyekufa mwaka fulani amerudi kwa ndugu zake. Hata tutaendelea kuyaona, tutaendelea kuyaona, na wewe usishangae hata ikatokea hata katika eneo letu hili tunaoishi. Lakini tunaambiwa kwamba hizo ni roho za mashetani. Wewe unapojiweka sawa kuanzisha majadiliano na hizo roho za mashetani, unaingia katika uwanja wa madanganyo ya Ibilisi. Wewe unakubali kwa chombo akutumie kupenyesha uongo wake katika siku za mwisho. Hata ndugu yako akikwambia kwamba amerudi, hilo ni pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo ni pepo. Wewe umjuae Mungu, ujuae kwamba wafu hawajui neno lolote, mwite Mungu atalifukuza hilo pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, hilo pepo litatoka. Hebu wewe shika msimamo uone kama huyo ndugu yako atabaki. Huyo sio ndugu yako, lakini unapofungua moyo na kuendelea kuendeleza majadiliano na hizo roho za mashetani, wapendwa, unaingia katika uwanja ambao huwezi ukajinasua. Huwezi ukajinasua. Biblia imetuweka huru wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na huu ndio ukweli, na ukweli huu utuweke huru katika siku za mwisho. Maana shetani amekusudia kupitia madanganyo haya mawili. Tumeanza na swala la umizimu. Amekusudia kukusanya ulimwengu, kuleta chini ya udanganyifu wake, chini ya udanganyifu wake, kwamba wanadamu wamwabudu yeye. Wapendwa, Biblia kwa sababu ni neno la Mungu lililo hai, imetupatia ufafanuzi jinsi ambavyo hali ya waliokufa ilivyo, kwamba mtu anapokufa anarudi mavumbini, anarudi kaburini, hata kama amepotelea baharini, hata kama amepatwa na nini, lakini pumzi yake ya uhai inarudi kwa Mungu aliyeitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini habari njema ni kwamba kitabu kile cha Yohana, tunapata habari njema katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 28 na mstari ule wa 29. Soma msomaji.
Yohana sura ya 5 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, msistajabie maneno hayo,
Ndiyo, haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwa hapa duniani. Ndiyo,
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
saa yaja watu wote waliomo makaburini
watasikia sauti yake,
watasikia sauti yake,
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima.
nao watatoka. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na wale waliotenda mabaya
Ndiyo, wale waliotenda mabaya
kwa ufufuo wa hukumu.
kwa ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema tu ya kwamba msistajabie, saa yaja watu wote au wafu wote, watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Watu wote, wafu wote waliomo makaburini. Kumbe wapendwa, wafu wamo makaburini. Labda msikilizaji hajaelewa vizuri hapa au hajasikia vizuri, tunarudia, maana Mungu wetu anatupenda. Rudia mstari wa 28.
Ni kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 28.
Ndiyo,
Neno la Mungu linasema, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
ndiyo, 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 ndiyo. Amina. Hebu tukomee hapo.
Amina.
Mungu anatupatia ujumbe ya kwamba watu wanapokufa wanaenda wapi? Lakini shetani anatuambia kwamba watu wanapokufa wanaenda wapi? Kwamba wanaenda mbinguni, kwa sababu umizimu umetengeneza barabara hata katika nyumba za ibada tunafundishwa na kuambiwa ya kwamba hata tutoe sadaka kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako katika moto wa mateso, wako toharani, wanatakaswa ili waingie peponi. Tunamwaga pesa makanisani, kumbe ni Ibilisi anatumia hao viongozi ili kutudanganya. Na ndugu zetu ambao mnafanya hivyo, hebu Mungu awasaidie, awasaidie kwa sababu anawapenda, ndio maana mko hai. Hebu wekeni ukweli, Hata huu kweli tunaofundisha na tunaohubiri na kufundisha hapa, hebu upokeeni kwamba watu wanapokufa wanaenda makaburini, hawaendi mbinguni. Watu wametoa sadaka kwa ajili ya kuombea ndugu zao, kwamba ndugu zao wanateseka motoni, ndugu zao wako kuzimu, kwamba kuna kuzimu, kuna moto. Wapendwa, moto wa milele, moto wa tutajifunza. Haupo moto wa kuzimu, haupo moto sijui ambao unachoma wafu, haupo. Hayo ni mafundisho ya uongo. Tunalo boksi la maswali. Wewe ukiwa na swali, ndugu yangu, andika, usiwe na mashaka, maana mikutano hii tunajifunza ili tuokolewe. Andika, utaweka kwenye boksi swali lako. Na wewe ndugu ambao unatufuatilia katika mtandao wa YouTube, ingia pale katika sehemu ya comment katika channel ya Nitume Mimi TV, ingia katika sehemu ya comment, andika swali lako. Kwa neema ya Mungu tutaleta jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba watu wote waliokufa wamo makaburini, hilo ni neno la Mungu, lakini shetani anasema kwamba wanaenda wapi? Mbinguni, wako peponi. Lakini tunaambiwa kwamba wamo makaburini, na Yesu anapokuja wataisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale ambao walitenda mema kwa ajili ya ufufuo wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na waliotenda mabaya kwa ajili ya ufufuo wa hukumu. Kumbe wapendwa, uzima wa milele, hebu tusome hapa. Soma Yohana 3 mstari wa 16.
Naam. Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Na hii itaendelea kuwa chorus yetu, ili fungu la Yohana 3:16. Soma.
Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Ndiyo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu anayemwamini asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaamini tukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba tunaamini tukiwa hai, kwa maana tunaambiwa kwamba waliokufa hawajui neno lolote.
Lolote.
Kumbe waamuzi wa kuamini, tunaamini tukiwa hai, sio yale madanganyo ambayo tunaambiwa kwamba wewe unaweza ukafa na dhambi zako, tukaanza kukutolea sadaka, ndugu zako wanaanza kutoa sadaka, ukaombewa eti uokolewe. Huo ni uongo wa shetani, tena ni uongo ambao unatengenezwa na viongozi wa dini ambao wameliweka neno la Mungu pembeni, ya kwamba watu waendelee kuishi katika dhambi. Huo ni udanganyifu wa Ibilisi, kwamba mtu asitubu dhambi zake akiwa hai, eti asubiri akiwa amekufa. Kumbe wapendwa, tunamwamini Kristo tukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tunaambiwa kwamba wafu wote wamo makaburini, waliokufa katika wema watafufuliwa kwa ajili ya uzima wa nini?
Amina. Wa milele.
Waliokufa katika uovu watafufuliwa kwa ajili ya hukumu, yaani kuangamia milele. Jioni ya leo wapendwa, unapoisikia hii sauti, hebu fanya maamuzi, maana wewe uko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana tumeambiwa kwamba watu wote ambao wanamwamini Kristo, maana yeye Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee, ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Tunaamini tukiwa hai. Jioni ya leo, kwa sababu Mungu wetu amezungumza nasi na tukaona tu ya kwamba huu uhai tulionao, Mungu ametupatia fursa ya uhai huu ili kuendelea kutengeneza mahusiano yetu na yeye, kwamba ule uovu ulioingia tangu Edeni, lakini tunaona tu ya kwamba Kristo alitupenda, Kristo alikubali. Baba aliposema ni mtume nani, Kristo alisema ni mimi hapa nilipo nitume, nikaukomboe ulimwengu, nikamkomboe mwanadamu ambaye ameanguka dhambini, na hivyo kila anayemwamini hapotei, hafi milele, kifo kwake ni usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kuna kuamshwa, uhai wake unakuwa umefichwa katika Kristo, unakuwa umefichwa katika Kristo, unakuwa umefichwa katika Kristo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe maisha ya utakatifu tunayachagua tukiwa hai, ili kwamba Kristo anaporudi tunarejeshwa uhai, kwa sababu tulikubali kuishi maisha ya utakatifu, tunavikwa tumili ya kutokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe utu wa ndani tunatengenezwa sasa, Tunatengenezwa sasa, japo tutakuwa na mwili huu wa udhaifu, mwili ambao tunaweza tukafa, lakini kwa sababu tumemchagua Kristo, uhai wetu tunakuwa umefichwa katika Kristo. Hata tunapolala, Kristo anaporudi, tunarejeshewa huo uhai, na miili yetu tunapofufuliwa, tunavikwa miili ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Miili ambayo ni ya ujana wa milele, miili ambayo haionji mauti kamwe. Uamuzi ni sasa. Wewe ambaye uko mbali, ambao unaisikia hii sauti, na wewe ambaye umeketi mahali hapa, na wewe ndugu ambaye unatufuatilia katika mtandao wa YouTube kupitia channel yetu ya Nitume Mimi TV, wewe nawe fanya maamuzi, fanya maamuzi ya kumchagua Kristo. Kama ni nia yako wewe, tuandikie, mimi niko hapa, lakini tutafanya mawasiliano na wewe. Tuandikie kwa sababu umeguswa na ukweli. Lakini wewe ambaye uko hapa, ambaye umeketi mahali hapa, na wewe ambaye uko mbali kidogo, hebu simama. Simama ndugu yangu, ni saa ya kujiponya, maana tunaishi siku za uovu. Ibilisi amepanga majeshi yake ili kusudi kukusanya ulimwengu katika madanganyo yake ya mwisho, na hapo tunaona tu ya kwamba anatumia umizimu kuwadanganya wanadamu ya kwamba ndugu zao wako mbinguni, wako kama malaika, wanarudi tena kwa ndugu zao, wanaweza kuzungumza nao. Kumbe hizo ni roho za mashetani, na ukiupokea huu kweli, hizo roho haziwezi kukutisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wala hazitakuja kwako. Hata kama zikija kwako, utakuwa na Kristo, hazitafanya chochote, maana unalo neno la Mungu, unalo neno moyoni ya kwamba wafu hawajui neno lolote. Wala ambao tunasema tu ya kwamba kwa kweli Mungu wangu wewe ni mwema sana, umeruhusu kweli huu nifahamu. Nimekuwa na mashaka, wakati mwingine hata nimekosa usingizi, wakati mwingine nimehama mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, nimekosa amani nikiogopa mambo haya. Kumbe wewe umenifunulia, na nikikuchagua wewe ninakuwa na ulinzi thabiti na ninakuwa na ujasiri wa kukabiliana na hizi roho za mashetani. Kama ni kusudio lako, hebu piga hatua kidogo, kwamba Mungu akusaidie kutie nguvu ili kusudi na uwe imara katika siku za mwisho. Kama ni kusudio lako, tunapoenda kuomba, unaweza ukanyosha mkono, unaweza ukanyosha mkono. Wewe ambaye unasema kwamba kwa kweli huu kweli, kwa kweli sikuelewa haya mambo, lakini Mungu amenisaidia nimeelewa. Hebu niombee na mimi Mungu anitie nguvu. Hebu nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Tunaenda kuomba. Mtumishi wa Mungu, basi tunaenda kuomba. Mtu wa Mungu, karibu kwa ombi.
Basi tuombe. Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema na ulinzi wa pekee juu ya maisha yetu. Ni wewe uliyesema kwamba hutafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wako manabii siri yako. Ulimwengu unapokwenda kasi kumaliza hatua yake ya mwisho, umesema wazi kabisa kwamba utatuma wajumbe kuja kuonya ulimwengu. Asante kwa ajili ya watumishi wako wanaosimama katika viwanja hivi kwa ajili ya kutuonya na kuonya ulimwengu. E Bwana, umetuonyesha wazi kabisa jinsi shetani anavyotumia teknolojia kali kwa sasa juu ya umizimu kwa ajili ya kudanganya ulimwengu. Ni kweli kabisa, watu wengi, hata mimi nikiwa miongoni mwao, tulikuwa tukiamini kwamba mwanadamu anapokuwa amekufa akiwa na dhambi kidogo anakwenda katika sehemu ya utakaso wa dhambi, lakini akifa kwamba akiwa mkamilifu anakwenda mbinguni tayari, na akifa akiwa na dhambi za kutosha kabisa anakwenda motoni tayari. Lakini ni kweli kabisa kwamba umetuonya wazi, ukituonyesha wazi kwamba mbingu zipo sawa, lakini kwa kweli moto bado haujawashwa wala hakuna sehemu ya kutakasia dhambi, isipokuwa tu mtu anapokufa sasa anakuwa amelala mpaka siku ile ya hukumu itakapofika. Kama alikufa na dhambi ya kujiweka mikononi mwako, basi ndipo moto utawashwa na wewe mwenyewe Kristo kwa ajili ya kupotea milele kwa mtu wa jinsi hiyo. Lakini mtu atakapokuwa amelala kaburini akiwa amekamilika, amelala upande wako, atakuwa tayari kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni maneno ya pekee ambayo kwa kweli tunayapata sasa. Tunaomba uendelee kutufundisha wazi. Wana wako na binti zako wamesimama kwa miguu yao, wamenyosha mikono yao, na hata mama pamoja na wengine tumekuja mbele yako kabisa kujitoa wakfu. Tunaomba utupokee Mungu wetu. Jioni ya leo tunaweka mikononi mwako ndugu zetu na jamaa zetu, hata kupitia katika mtandao wa YouTube Tafadhali tupokee jinsi tulivyo, tumeamua kuja kwako. Na mikutano hii inapokuwa ikiendelea kuanzia leo hadi kufikia siku ya Jumamosi huko, tunaomba tafadhali ufunue ukweli wako, tuendelee kuja, na baada ya kuja tupate kujitoa baada ya kusikia maneno yako. Lete afya kwa watumishi wako watakaosimama, aidha kwa afya, aidha kwa unyumba, lakini aidha kwa neno kuu, wabariki. Nasi pia tupatie afya njema, asiwepo mtu yeyote anayeweza akalala mauti sasa mpaka baada ya onyo hili kuwa limetokea tayari. Neema yako iwe nasi, utubariki tunapotawanyika tukijiandaa kwa ajili ya kesho, utulinde katika giza la usiku, na kesho utuamshe tuweze kurudi salama. Neema yako iwe nasi, tufungie katika pendo lako, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Bwana.